Nyekundu wacheze wapungufu. Kwa hivyo mimi naona nasemaje, timu ya Simba sio bora. Kwa sababu gani ninaposema sio bora? Hii timu ni ya mchongo. Inabebwa kimchongo mchongo. Tunataka timu inavyocheza icheze iangalie. Na nawapa salamu Simba wakikutana na Azam wanakula goli 4, goli 3 kwa sababu wenyewe ni ya mchongo mchongo. Sasa tuangalie kwa Azam. Azam lazima mfunge Simba goli 4, goli 3. Hata toka.
Lakini Mama Manji, jana umeshinda Simba ugenini goli moja, lakini kuna baadhi ya wachezaji wao muhimu hawakucheza mechi hiyo.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Nimekwambiaje Simba ameshinda jana pale Dodoma kimchongo.
Hiyo kuna
Kwa nini wamekataliwa Dodoma goli lao? Au hujaangalia Dodoma wakati anafunga? Amefunga goli moja amemkatalia kwa kosa gani? Amempushi kidogo, unaambiwa umempushi mtu. Kufunga mtu kugongana na mtu kidogo sio nani. Mimi naujua mpira toka 82. Kama naujua mpira toka 82 ile ilikuwa goli. Pale shamba la bibi ili ndio watu walikuwa wanacheza mpira pale, uwanja ule mkubwa watu walikuwa wanajifunza magari. Umenielewa? Nafuatilia mpira toka enzi zile, ile ilikuwa goli, wamenyimwa tu wale Dodoma. Sasa kama amenyimwa Dodoma, Simba wanaitengenezea mazingira, yani kimchongo mchongo, Simba ipo kimchongo mchongo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unaona kabisa Simba inatengeneza mazingira ya kuwa bingwa.
Kwa sababu kama huku kama kinani hawezi kwa klabu bingwa. Hata mshindi wa pili achukui. Hata mshindi wa pili achukui, anakuja Azam mwenyewe.
Sasa anatengenezewa mazingira umesema.
Nakwambiaje, nikimfunga mimi, amfunge Azam, bado atakuwa mshindi wa pili. Naomba nikuulize, Azam mwenyewe akimfunga na mimi nikimfunga bado atakuwa mshindi wa pili? Hawezi kuwa mshindi wa pili. Wameshindana na Azam pointi ngapi? Si pointi 4. Sasa mimi nimfunge, Azam amfunge, inakuwaje hapo? Si anarudi chini, atakuwa mshindi wa tatu, hawezi kuwa mshindi wa 4. Mimi nakataa Simba kuwa mshindi wa 4.
Lakini hata Simba wanasema pia wana mechi na hizo, kwa hiyo mechi hizo zitakishia ubingwa. Mechi yako dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam.
Nani? Ana miaka mingapi hajanifunga Simba? Naomba nikuulize, ana miaka mingapi hajanifunga? Zungumza kiukweli kutoka moyoni. Ana miaka mingapi hajamfunga Yanga? Ana miaka mingapi hajamfunga Azam? Hajamfunga Yanga? Ana miaka mingapi? Ana miaka chungu mzima hajamfunga Yanga. Miaka chungu mzima hajamfunga Yanga. Leo ataenda kumfunga Yanga? Ana jeuri wa kumfunga Yanga. Anaipiga ua, mimi pointi 3 nachukua kwake na Azam anachukua kwake pointi 3.
Azam wanachukua kwa Simba.
Anachukua kwa Simba na mimi nachukua kwake pointi 3. Sasa tuone itakuwaje.
Wana kocha Mbrazil Robertinho.
Kwa mtu mwenyewe yule ukimwangalia kabisa anakuwa kama mlevi wa gongo. Kichwa chake kiko maruweruwe tu kama vile amepata kupandisha mashetani. Yule nani? Yule kocha yuko yani waruwaru. Kocha gani yuko waruwaru? Akili hazijapo.
Mbrazil.
Yani akili hazijatulia.
Wanakwambia Simba wanacheza mpira samba sasa, inapigwa samba la Kibrazil.
Asubutu. Yani yuko waruwaru kama vile kama wewe unavyomuona yule kocha. Vile alivyokuwa waruwaru kama vile anataka kupungua mashetani. Wewe muone kama yuko waruwaru kama anataka kupungua mashetani.
Kocha wa Simba.
Kocha wa Simba bwana pale hamna kocha. Hamna kocha.
Kama mamaji.
Baba yangu mzazi hamna kocha.
Watu ni mtu wa
Hamna kocha bwana we.
kwa bora angeachwa mguu.
Hamna we kocha kweli kocha ataseme Kibudeni si mbaya. Nani Kibudeni si mzuri, Chama mbaya. Kweli akili hiyo? Akili hiyo.
Akasema Kibu ameanza kubadilika mamani.
Ameanza kubadilika lipi? Angalia jana.
Dodoma kule Simona alivyojitahidi.
Jana pale atakiwa afunge magoli mangapi? Kwa mimi mpira aliocheza jana Kibu pale atakiwa afunge magoli 3 peke yake.
Kwa angekuwa Mayele pale.
Lakini anazunguka zunguka tu uwanjani.
Eh?
Sasa mchezaji gani anazunguka zunguka tu?
Uliona
Utafikia anacheza twist ya zamani.
vile vyuma vya vipya vile Baleke
Sijauona bado mpira wao.
Baleke sikafunga goli mchezaji
Amecheza mpaka ameenda kumsukuma golikipa. Ameenda kumsukuma golikipa.
eh?
Amemsukuma golikipa. Nyamjaona?
Ah, lakini si bado alimpea kuchoka.
Ameuchopu wapi?
Eh?
Amemsukuma mbona kule, mbona yule alimpushi kidogo tu lakini kamenyang'anywa, ndani hajapewa mpira.
Kwa pale hakuna kitu.
Hajapewa goli. Pale hamna kitu bwana we.
Kwa hiyo katika
Pale uzembe wao wenyewe wale.
Eh.
Wale ni uzembe wao wenyewe wale Dodoma ni uzembe wao.
Lakini Mamanji, Simba akija kuchukua ubingwa
Nakwambia aja chukui ubingwa babangu mzazi, nakupa nyumba yangu ya Keko Machungwa. Itakuwa nyumba yako, njoo chukue. Na nazungumza hii nani uje uniambia achukui ubingwa hata kidogo. Anafungwa Simba mara 2.
mnakutana naye mbele mwezi wa 4.
Nakwambiaje, nampiga, nampiga.
Eh?
Nampiga. Kwani wameweka mbele mwezi wa 4? Hata sasa, hata kesho tu tucheze.
Hata kesho.
Hata kesho tucheze na Yanga. Anifungi hata kwa dawa, hana jeuri ya kunifunga Simba.
wanasema eti kwa Musonda mmepigwa wananchi.
Kwa Msonda tumepigwa, wasijua kama wamepigwa wao. Na Msonda amewasikia, nataka wapige sasa wao.
Walisema hivyo kusema tumepigwa kwa nani yule alikuwa? Walisema kwa Mayele tumepigwa na wamekuja wamewafunga. Sasa hata kwa Msonda anawangoja Msonda. Anawangoja Msonda.
Eti kapiga faulu mnazi.
Nakwambiaje, hiyo ni kawaida, unaweza kupiga faulu mnazi bado hajazoeana. Sasa tungoje mechi tatu zinazokuja.
Mama Manji, asante.
Haya, ndo nakwambia, nawaambia kabisa hizi salamu mpelekee. Atoki kwa Yanga, atoki kwa Azam. Mambo ya kubeba beba Simba mara sijui watu wapewe kadi nyekundu mara wanyime magoli, iwe mwisho na mwanzo, hawabebeki hivyo watu, ndio maana akienda huko anarudi na magoli 7 10.